Yes, hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. Unasikiliza pia kupitia East Africa Radio, unatazama live kupitia kurasa yetu ya Facebook www. Alafu unaandika facebook. Www.facebook.com slash, remember, slash alafu ni alama ya mkato hiyo, then ea alafu unaandika tv dot alafu tv. Post ya mwisho unaona ni Friday Night Live ina stream live kinachoendelea studio unakiona kwenye Facebook.
Live.
So kupitia smartphone yako, simu yako, kupitia laptop, kupitia PC yako, pad yako unaweza ukatizama show. Niko na Bill Sepenga, niko na Haitham Kim atambulisha video yake mpya inaitwa Nimeyakanyaga as a solo artist.
Dunia nzima kwa ujumla. Yeah, man. Ah.
Pia niko na Jay Melody ambaye leo anatambulisha kazi yake mpya, ni kazi yake ya nne pia as a solo artist, inaitwa ZEZE.
What's up, what's up?
Karibu sana kwenye show Jay Melody.
Inakuwa hivyo.
Jay Melody unaweza kumcompare na Ne-Yo wakati anatoka.
Eh.
Alikuwa ameandika ngoma nyingi ambazo zimehit.
Ah, za wasanii ambapo na mimi ngoja nijaribu mchomoko.
Afa akaona mbona mimi naandikia watu tu. Na mimi ngoja mimi nifanyia kwangu.
Ah, da.
Unaweza ukatukumbusha baadhi ya wasanii majina makubwa ambayo umeandikia nyimbo?
Nandy, Willy Paul, Alicios wa Kenya, lakini wengine ma underground ambao tumetoka pamoja kama Benson wa Uzima, Karen, Malkia Karen, miongoni mwa watu ambao nimewaandikia.
Yeah. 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 True that. Tofauti na wasanii wengine wangeamua kuita wimbo wao ZEZE, basi wangeamua kusample kabisa na ngoma ya ZEZE ya TID.
Mhm. Eh. Napiga zile zile.
Ngoma ya zamani ukiisample, actually ingekupa mileage zaidi, ungeingiza test mpya.
Unyama.
Kwa nini kuamua kufanya hivyo na kuita tu ZEZE?
Eh.
Kwa nini kusample kionjo chochote au kiitikio chochote kutoka kwenye rekodi ya ZEZE ya TID?
Au hata kile kijizeze chenyewe kinacholia kwenye nyimbo.
Kwa sababu ndio ZEZE lenyewe lile.
Mm.
Lakini unajua mara nyingi nyimbo nyingi na kazi nyingi za watu zinakuwa zina sheria, unajua? Ndio maana sijawa mtu wa kuchukua kitu cha mtu bila hata kumwambia mwenyewe. Mimi nimelitumia neno kwa sababu ni neno la Kiswahili.
Ndio.
Umeona, siwezi kutumia maneno, siwezi kutumia vionjo. Na labda tuseme beat nichukue au ni sample, unaona? Kwa sababu hiyo ni kazi yake na unapoingilia kazi yake lazima kuwe na malipo, unajua?
Mm. Afu mtu yeye
Lakini afu malipo yake yanakuwa marefu, unajua?
TID anapatikana.
Afu TID,
TID anapatikana na ni kakako. Unaomba pia.
Brother, lakini mimi nataka nionyeshe upande wa pili wa kwangu kwamba zeze zinaweza zikawa mbili lakini zikawa konki zote.
Yes.
Yeah.
yaani huyo ZEZE namuongelea ni mnyama au TID? Maana kusema nataka kuita tena mnyama.
TID.
Eh.
Yeah, TID. So
Wanasema sasa hivi kutoka Kibongo Flava lazima kwanza ujilipue kidogo. Wanaamini hivyo.
yeah, of course.
Lakini so far unajaribu ku maintain sana discipline yako, muonekano wako, personality yako, kila kitu chako unajaribu kukimaintain kama ambavyo ulianza, vile vile hakuna kilichobadilika.
Yeah. Yeah.
Ana shamla shamla.
Kwa namna moja ama nyingine huoni kama itakuchelewesha kidogo?
Kwanza mimi naamini sana kazi.
Eh.
Kazi ndio inanitambulisha na ndio maana niko leo FNL.
Yeah.
Ah, kabisa.
Nisingekuwepo hapa kama isingekuwa kazi yangu.
Eh.
ZEZE nimetoa ngoma na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo kazi ndio itanibeba. Hizo mbwembwe zingine tuachie watu wenye mbwembwe.
Unaona, eh?
Japo zinasaidia. Ehe. Ulikuwa sema?
ZEZE ya Jay Melody anabidi aiperform live muda huu kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Bill Seperise.
Kabla ya kuitazama Nimeyakanyaga ya Haitham Kim kwenye Friday Night Live muda huu.
Mm.
I hope you're ready for that because we're ready for it, lo.
Yeah, man.
Where's channel? Oh, oh, yeah. Kwako nukta sijaingia na kutoka. Moyo wangu mkweche, mami sana ogopa. Kanaota kabisa kanaota. Ah, vipi nibaeleze dodo nimeokota. Ah, ninapenda sana wananiita zero. Inuka inama ndotoni San Siro. Unyama unyama mpaka seme ndio. Ah, cheza mama nitapiga ndio. ZEZE ZEZE mama mpaka nyuzi zinaongea. Uzeze mama, ZEZE uzeze mama mpaka nyuzi zinaongea. Uzeze mama olewa boy. Ah, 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 yeah, yeah, yeah. Ayo Mie punara zangu shara kichwa kichwa naingia, ah, kila idara fiti mara mama Clara, my sweet my dear, my sweet yeah. Napenda sana wananiita zero, ah, inuka inama toto ni San Siro, unyama unyama mpaka seme ndio, ah, cheza mama nitapiga ndio, ZEZE mama mpaka nyuzi zinaongea, ah, ZEZE, ah, mpaka nyuzi zinaongea mama oleo. Yes sir.
Asante sana Zevoko mzee wangu.
Ase shukrani sana.
Yes. Yes, Jay Melody ZEZE kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV nimekanyaga ya Haitham Kim.
Yeah.
Haitham, vipi? Mambo?
Umependeza lakini.
Poa, asante.
Yakwaje se? Karibu bana kwenye show.
Niko poa, asante.
Hivi karibuni nilikuwa nafuatilia baadhi ya kazi zako za awali kwa sababu nilikuwa najua unakuja kwenye show, nikawa kama sizioni hivi.
Mhm.
So sielewi account yako ya YouTube toka umetoka MJ ulijisimamisha vipi au ulisimama vipi online kama msanii, ulisambaza vipi kazi zako?
Mm.
What happened?
Mm.
Kwa sababu nilikuwa naona kama kazi zako hazieleweki hivi, sizioni yani. Na nikiziona naziona kwenye account za watu wengine.
Ambazo account sio rasmi.
Yeah.
By the way, kwa sasa hivi sikutaka kuliongelea sana hili swala, lakini labda niongee kwa ufupi tu kwamba nilipotoka MJ Records, mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi ambaye Dr.
Yeah.
Charlie aliamua kufuta YouTube account yangu ambayo ilikuwa ni Haitham Vivo. Alipoamua kufuta hakuishia hapo tu, akaenda kafuta na video zangu ambazo nilikuwa nimeupload kama fulani na Playboy ambazo pia zilikuwa nje ya bajeti yake.
Yeah.
So aliamua tu from nowhere akaenda kafuta. So from that moment ilinibidi mimi tena nianze kufungua YouTube account mpya na kuweza kutafuta subscribers kwa sababu mwanzo account yangu ya YouTube ilikuwa inafanya vizuri. Ilifikia almost subscribers kama 2000 na. So in short alinirudisha nyuma kidogo. Na by the time nilikaa kimya kidogo, nilipotaka kutoa ngoma nilitoa Kigogo ambayo nilifanya na Mbalulu. So nikawa bado sikuwa na account yangu ya YouTube, nikaona it's fine kama Mbalulu ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu, at the same time pia ni msanii mwenzangu, it's nobody kama nikiiweka kwenye YouTube account yake na tukawa wote tunafanya promotion.
Kwenye account yake.
So Kigogo ndo niliweka kwenye account ya Amba, then nikawa nafanya utaratibu wa kupata YouTube yangu mwenyewe, and so far nime fight, nimepata YouTube account yangu mwenyewe sasa hivi ninayo, ambayo ni Haitham Kim Music. So ukiingia kwenye YouTube unaweza ukaikuta account yangu.
Ila katika video ambayo mimi inaniuma, yani katika nyimbo ambayo hakuifanyia video afu ni kali ni ile Kigogo yawe na Amber Lulu maskini. Da, bonge la nyimbo.
Yeah, by the way nimepata comments nyingi watu wanaizungumzia, lakini labda niseme kwa sasa hivi au tangu nimetoka MJ Records sikupata management na mpaka sasa hivi bado sijapata management.
Ay. Da. Yeah. Yeah.
Na siwezi kuizungumzia management yangu iliyopita kwamba tulikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, no. Lakini kwa sasa hivi ninacho focus na kama msanii siwezi kusema kwamba ni relax nisubirie mpaka management ije ndio ni support. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mwenyewe naamua kupush kazi zangu pale ambapo ikitokea msimamizi anahitaji kufanya kazi na mimi tunaongea, then tunafanya biashara.
Yeah.
Haitham Kim, nimeyakanyaga video yake iko hewani, it's exclusive. Unaweza kuitambulisha?
Nimeakanyaga kwanza ni ngoma ambayo inamzungumzia mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Yaani mtu ambaye anaona kwamba haya mahusiano kwangu ni sahihi, lakini pale anapoingia tu kwenye mahusiano anakutana na vitimbwi na vitu kama hivi ambavyo hakuvitegemea. Kwa hiyo unakuta mtu anasema kwamba hapa nimeakanyaga.
Imeakanyaga.
Yes.
Yeah.
Na ngoma Nimeakanyaga nimefanya na producer Bonga ya chini ya Better Sound, na video actually naitambulisha hapa rasmi ambayo yes, ambayo nimeshoot na Jordan Hocklin.
Bonga. Yeah. Exclusive kabisa. Nice.
Yeah, director ambayo nilishoot naye Playboy. So aliona uwezo wangu mara ya kwanza alipokuja tena Bongo, akaniambia bwana Haitham, mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. So nikampa list ya ngoma, akachagua Nimeakanyaga, then nikashoot naye.
Afu la kuongeza mibingwa kwa kanyaga, tuiangalie video.
Yeah, enjoy yo.
Responga. Oh my Niambie mme wangu, sifiche kuna kitu, maana kuondoka asubuhi kurudi ni usiku na unalala. Kuna vitu vimebadilika kwako hadi nahisi una mwingine, maana haikuwaga tabia yako, wenda umepata mwingine. Cha kushangaza nimeakanyaga.
Yes, so unaweza kuyakanyaga kimapenzi, unaweza kuyakanyaga wapi tena?
Hata kimaisha pia.
Kimaisha. Uliyakanyaga wapi Haitham? Chagua, kimapenzi au kimaisha? Eh bana, Jay Melody, kabla sikuachia uondoke, nipe mtazamo wako juu ya kazi ya Haitham.
Ngoma kali. Kweli ngoma kali na amejitahidi sana.
Uimbaji.
Thank you.
Yeah.
Toka namjua Haitham ni muda mrefu.
Yeah.
Toka kabla sijaanza kuimba namjua.
Okay.
Kwa hiyo amejitahidi sana hadi kufika hapa
Asante.
So I some legend man.
anaonyesha juhudi.
Yes, keep supporting Jay Melody, anapatikana Instagram, official Jay Melody.
Yeah, of course. Official Jay Melody. Pia nawakaribisha watu YouTube kuangalia video yangu iko YouTube, wakaribie tu Jay Melody, ukiandika unapata video yangu.
That's how we do it, of course. Haitham Kim, video yake itakuwa baadaye baadaye online.
Yes, wasiache kusubscribe kwenye YouTube channel Haitham Kim Music. Pia waendelee kushare zaidi na zaidi link ambazo nitakuwa na broadcast kwa watu zaidi ili ujumbe uweze kufika. Yeah.
Yes, bana, tunaenda for a short break tukirudi. As I told you, nitakuwa niko na DMK Global, pia nitakuwa niko na Motrare Future na volumes za rap za michano ambazo anaanza kuzitoa hivi karibuni, na utaona ya kwanza leo kwenye Friday Night Live baada ya short break.
Yeah.
Haitham, Jay Melody walikuwepo kwenye Friday Night Live.